Bila shaka mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya na siku yako ni njema kabisa. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ikiwa imebakisha dakika 5 kabla ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47digital. Tuandamane hadi tamati. Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Kirinyaga sasa wanasema kwamba watapinga mipango yoyote ya kufanya kura ya maamuzi kwa lengo la kuongeza mihula ya viongozi na kubuni nafasi za viongozi wachache. Wakiongozwa na naibu gavana wa zamani wa Kirinyaga Peter Ndambiri, viongozi hao wamesema kwamba Wakenya wanakabiliwa na changamoto nyingi za kiuchumi na kuwa huu si wakati wa kuwahusisha na masuala ya kurekebisha katiba. Ndambiri ametaja kuwa kauli za waziri mwenye mamlaka Musalia Mudavadi kuhusu kura za maoni, akitaja kwamba swala hilo ni swala potofu. Alfred Nderitu ambaye ni mbunge wa zamani wa Mwea naye anaitaka serikali kujiepusha na kura hii na kuwapunguzia Wakenya gharama kubwa ya maisha.
Let people serve their 5-year term or 10-year term according to the Constitution. If we shall ever amend the Constitution through the referendum, let it be over something that is reasonable. But the clique that is there wanted to expand their tenure in office, and this Kenyans will not allow. So we ask Kenyans to be aware that there are people who want to remain in power through the back door of trying to amend the Constitution.
Approach they are using, it's more or less like there is a hidden thing, because they should have sold this one to the leaders, members of parliament, get a consensus, and they agree which is the direction to move. And Mudavadi is not the right person to read the constitution for us, and Mudavadi is not the right person to tell us that the constitution needs to be amended.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tukisalia katika masuala ya siasa, naibu kiongozi wa chama cha Safina Willis Otieno amepinga siasa za urithi wa uongozi, akisema kuwa marehemu Raila Odinga alikuwa kiongozi wa mwisho wa kipekee katika eneo la Nyanza. Akizungumza katika mashindano ya soka ya eneo la Siaya, Otieno amesema kwamba Wakenya wanapaswa kuelekeza nguvu zao katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili kama umaskini na ukosefu wa ajira badala ya kuunga mkono viongozi binafsi wa kisiasa. Aidha, amekashifu pendekezo la kurekebisha katiba kwa njia ya kura ya maamuzi na kuishutumu serikali ya sasa kwa kulisaliti eneo hilo.
The idea of kinship, kingpin of the Luo community should not be discussed. Raila Odinga was the last kingpin, and Raila Odinga represented the interest of the entire community and the nation. In his absence, the issue that is affecting all Kenyans is poverty, disease, and illiteracy. Those are the key concerns of the people of Kenya. And if anybody is to be a kingpin, it is every Kenyan should be a kingpin. Every Luo should be a kingpin in his own right. And we all unite to address the problems affecting Kenyans. We cannot have a situation where one individual claims to be a kingpin to satisfy his own personal interests. The king, how are you going to get to Singapore with lies? Last time it was bottom up, then Sijui Hustler Fund. Now it is Singapore. Lying to Kenyans. Don't lie to the people of Kenya. This era we are in is about the people. And of great concern to everybody should be the welfare of the people.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba viongozi mbalimbali katika kaunti ya Kitui wakiongozwa na mbunge wa Kitui Rural Mboni Mwalika wanamtaka Rais William Ruto kuacha kumkejeli kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka. Wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao wamesema kuwa ajenda kuu ya viongozi wa upinzani ni kumtimua uongozini Rais William Ruto, wakiwarai wananchi na hata viongozi kumshika mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi ujao.
Umeona hivi juzi President ameanza kuongea maneno mingi ya viongozi wa opposition. Kwanza amesema hawana akili, hawana agenda. Kitu ya kwanza, agenda ya opposition ni kutoa Ruto. Hiyo ni agenda ya kwanza ile muhimu sana. Na asione kama opposition hakuna watu wamesoma, watu wamesoma sana. That we know what we want to do. Isn't it? Saa hii tax, kila mtu saa hii tax.
Imemaliza watu wa chini kabisa.
Rally behind Kalonzo Musyoka. Ana matusi, hata akitusiwa yeye anasema mimi niko na agenda ya Wakenya. We want sober leadership, the sober which does not insult. So the leadership which can bring you together, sit down and reason together. We don't want to have someone who is know it all. You can't be advised. We will support him and we rally all the Kenyans. Let's get out. It's not about money, it's about what Kenyans want and want change.
Viongozi wenzangu wale tunaheshimiana sana, tumekuwa kwa bunge pamoja, Mheshimiwa David Musila, Mheshimiwa Charity Ngilu, Mheshimiwa Muthama na wale viongozi wengine. Jamii ya Wakamba inatutegemea sana. Tafadhali nataka sote tuangalie, tumshike mkono ama tumuunge mkono mgombeaji wa urais Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.
Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Murang'a James Maria Wainaina ametoa wito kwa viongozi kote nchini kuzingatia misingi ya uongozi bora na kufanya kipaumbele maslahi ya wananchi. Akizungumza katika ibada ya kufunga rasmi mwaka wa kanisa wa Jubilee na kufungua mwaka mpya wa kanisa wa Bikira Maria Mtakatifu, Askofu Wainaina amewakumbusha viongozi kuwa uongozi ni nafasi ya kuhudumia wananchi na si fursa ya kujinufaisha, akiwahimiza viongozi kufanya kazi kwa uaminifu, uwajibikaji na heshima. Aidha, ametoa wito kwa wanasiasa kuepuka chuki, matusi na propaganda ambazo zinaleta hofu kwa wananchi. Badala yake wajikite kwenye sera na maono ya kuimarisha maisha ya Wakenya.
Mwaka wa 2026 unakaribia sana mwaka wa general elections, na labda siasa zitakuwa zimepanda juu sana, lakini nataka kuwahimiza Wakristo sisi wote tufikirie sana ni mwelekeo gani ambao utasaidia nchi yetu. Tusichukuliwe na wale ambao watatuletea ni maoni yao wakitaka kutuondoa katika yale ambayo ni ya muhimu sana kwetu na kwa nchi yetu. Na kwa sababu watu wengi huwa wanadanganyika na wakipatiwa mazuri mandogo hivi, pesa, chakula, lakini tuangalie mwelekeo ule ambao utasaidia nchi yetu. Na viongozi wale ambao tumewaona siku hizi wakifanya mambo yasiyo halali, tufanye note, tuwe tuna mark wale ambao wanawadanganya wananchi. Ukija mwaka wa 27, tuwaweke mbali kwa kando na kuchukua wale ambao tunajua wana mwelekeo halisi ule wa kutusaidia sisi zote.
Tukielekea katika kaunti ya Murang'a ni kwamba wakulima katika kaunti ya Murang'a wamegeukia kilimo cha matunda wakisema kwamba kinaongeza uzalishaji wa kuwaletea faida kubwa ikilinganishwa na kilimo cha majani chai na kahawa ambacho kimezoeleka katika eneo hilo. Sasa wanasema kuwa ni muhimu kuanzisha vikundi vya ushirika vitakavyowasaidia kupata pembejeo kwa bei nafuu, kupata ushauri wa kitaalam pamoja na kufikia masoko makubwa kwa pamoja. Mwanahabari wetu Robert Gakure na mengi zaidi.
Katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Murang'a, wakulima wanageukia kilimo cha matunda wakisema kinawapa faida kubwa kikilinganishwa na kilimo cha majani chai na kahawa. Miongoni mwao ni wakulima wa kijiji cha Keni katika eneo bunge la Mathioya ambao sasa wanakuza matunda kama tamarilo na passion, yaani karakara. Wanasema hii ni baada ya kubaini pengo sokoni na ongezeko la mahitaji ya matunda hayo.
Kwa one plant unaweza kupata laterals kama 30, na kila lateral inaweza teremuka na 20 pieces per lateral.
Wanaongeza kuwa hatua muhimu katika kufanikisha kilimo hicho ni kupima udongo kabla ya kuanza shughuli za kilimo ili kufahamu kiwango cha madini muhimu yatakayowezesha uzalishaji bora.
Mchanga wako Upimwe ili ujulikane hali ya chumvi ile madini ambayo iko ndani ya mchanga.
Aidha, matumizi ya kilimo hai yamekuwa suluhu katika kukabiliana na magonjwa ya matunda, wakitoa wito kwa maafisa wa ugani wa kilimo kuongeza mafunzo kwa wakulima kuhusu mbinu za kisasa za uzalishaji.
Kuna magonjwa mengi ambayo inaharibu haya matunda kama vile ascochyta inashika majani majani, kuna sclerotinia, kuna woodiness virus.
Wanasisitizwa kuanzisha vikundi vya ushirika vitakavyowasaidia kupata pembejeo kwa bei nafuu, kupata ushauri wa kitaalam pamoja na kupenya katika masoko makubwa kwa pamoja.
Kwa kila seedling ya tamarillo unaweza kupata 1 to 300 pieces. Ukiuza na bei ya 10 10, sasa unaona unaweza kupata pesa.
Ukishapanda inachukua kama kuanzia miezi 9, utaanza kuvuna kuanzia 9 months to about 1 year.
Kwa sasa mabadiliko haya yamewavutia vijana wengi ambao wanaona kilimo cha matunda kama fursa ya kujiajiri na kujipa kipato cha uhakika. Baadhi yao wanasema wameanza kuona mwanga wa matumaini kupitia kilimo hiki.
Vijana wameingililia pombe, na mimi naweza waambia waingililie ukulima kwa sababu ukulima unalipa na pia mtu anajiajiri.
Wakazi wamehimizwa kukumbatia ukulima wa matunda haya waliojitoza katika ukulima huu wakisema kuwa unawapa faida zaidi. Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Asante sana Robert Gakure kwa taarifa hiyo. Na tukielekea huko maeneo ya Iten ni kwamba ziwa Kapnarok ambalo kwa miongo kadhaa limekuwa sehemu muhimu ya kihistoria na malezi ya wanafunzi wa shule ya upili ya St Patrick's Iten sasa liko hatarini kutoweka. Safari ya kihistoria ya wanafunzi hadi ziwani humo iliyotumika kama maandalizi ya mtihani wa KCSE imesimama baada ya ziwa hilo kukauka.
Kwa zaidi ya miaka 30, wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya St Patrick's Iten wamekuwa wakitembea zaidi ya kilomita 30 hadi ziwa Kapnarok katika bonde la Kerio kama sehemu ya maandalizi ya mtihani wa KCSE, safari ya kuondoa hofu na kujipa hari. Leo safari hiyo imekatizwa, ziwa Kapnarok limekauka.
And I'm really surprised that there's no water that you used to see when we were in school. I'm really shocked.
During that time, around this time, in the early 90s and 80s, there was water in Lake Kapnarok, but right now there is no water, only grass, and we are kind of shocked.
Ziwa hili ambalo lilikuwa miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa ya mamba barani Afrika baada ya ziwa Chad linadaiwa kujaa tope kutokana na shughuli za kibinadamu. Kupotea kwa ziwa hili kumezua masikitiko miongoni mwa wanafunzi wa zamani wa shule hii.
Because the main cause of the disappearance of the water here is siltation, and it's caused by charcoal burning, caused by people cutting the trees up in the hills in Kabluk and the tributaries of the rivers. I cannot name all the rivers that feed Kerio River here.
Yeah, inamaanisha conservation. I think where the water is coming from, the source of the water, no one is taking care of those places. So that means there is no water flow. There must be something happening on the way.
Wakiwa wamefika eneo hili huku wakitaka serikali za kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo pamoja na wakazi wa maeneo jirani kuchukua hatua za haraka kurejesha ziwa Kapnarok.
We hope that this will refocus our efforts, inform others that don't forget your past, and we need to keep the focus on the environment.
The communities, the government, and everyone should have supported the conservation of this lake.
Kwa upande wake, John Williams aliyewahi kufundisha katika shule hii yenye historia kubwa anasema kuwa kukauka kwa ziwa Kapnarok ni pigo kubwa kwa mazingira na urithi wa shule hii.
The lake is filling in with sediment. It's getting shallower and shallower.
Yes. And the hyacinth weed which grows in Lake Victoria, that hyacinth weed is now spreading over the surface of the lake.
Mwalimu mkuu wa St. Patrick's Iten anawataka wadau kushirikiana kulinda mto Kamnarok, akisema chanzo hiki cha maji ni sehemu muhimu ya historia ya shule inayotambulika kimataifa.
So I believe very soon we'll be having close to 500 or even 1,000, and something big will come out of this initiative.
Fabian Kibet, TV47, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Naam, na tukitoka huko kwingineko ni kwamba twiga wa Kinubi ambaye amekuwa nadra kupatikana anazidi kukumbwa na hatari ya kutoweka licha ya wahifadhi na washikadau wa kulinda wanyamapori kuzidisha juhudi za kumtunza mnyama huyo. Urembo wake wa kipekee umemweka katika hatari ya kulanguliwa na ngozi yake na viungo vingine, huku mabadiliko ya hali ya hewa yakizidi kumweka twiga huyu hatarini. Mike Chalo anazamia hali ya twiga wa Kinubi ambao idadi yao ulimwenguni ni 3,000 pekee.
Ulimwenguni wapo aina nne ya twiga: Maasai, Reticulated, Southern na twiga aina ya Northern. Twiga aina ya Northern akiwa amegawanyika kwa aina zingine tatu: Kordofan, twiga aina ya West African na hatimaye twiga wa Kinubi aliyoorodheshwa kuwa katika hatari zaidi ya kutoweka ulimwenguni kote wakiwa ni 3,000 pekee, huku taifa la Kenya likiongoza kwa idadi yake. Hapa nchini twiga wa Kinubi wakiwa 1,041. Twiga huyu ana urembo wa kipekee na madoa yanayovutia kwenye ngozi yake na weupe miguuni. Urembo huu ukiwa umemponza na kumweka katika hatari zaidi ya wawindaji haramu.
In Lake Nakuru National Park, we have the Nubian giraffe. And it's also important to mention that Nubian giraffe is one of the critically endangered subspecies of the giraffes.
Katika kaunti ya Nakuru, mashirika na washikadau mbalimbali wanaendeleza hamasa dhidi ya ulanguzi wa twiga huyu, zaidi ya shule 20 zikijumuishwa kwenye hamasa hii, huku wanafunzi wakisambaza wito wa kumtunza twiga wa Kinubi kwenye jamii kupitia sanaa na ubunifu.
Wanajua tu lake, sijui kuna flamingo na maybe wanyama, but kuna a lot of attractions ambayo inafanya Lake Nakuru inakuwa tourism destination.
These particular projects aim to create awareness in schools, the visitors coming to these schools, and the children, the portion of the children that did not get opportunity to be here.
When they are having the visit of the park, we have allowed them to pass through our center, where we also have an opportunity where we engage them one-on-one through our ecological talks and through the same activities of identifying the trees around this area, so that in turn they can be able to appreciate the fact that without habitat, it will be very difficult to really conserve the giraffe.
Japo hamasa inazidi kufanywa, mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuhatarisha maisha ya twiga wa Kinubi. Tangu ziwa Nakuru kuongeza fuo zake, sehemu ya mbuga wanayoishi wanyama imezidi kuwa ndogo, huku miti ya mshita kwa maana ya acacia, ambayo ndiyo chakula halisi cha twiga, ikikauka na kuanguka kutokana na kufurika kwa ziwa.
Nubian giraffe in Lake Nakuru National Park face a lot of challenges, as well as other giraffe species elsewhere. But additionally, the Lake Nakuru population is facing a number of challenges that includes the flooding of the lake that has pushed most of the wildlife to the peripheries of the park.
Wadadisi wanaonya huenda twiga huyu akatoweka kutokana na changamoto nyingi zinazomzunguka, huku wito ukizidi kutolewa kwa jamii, mashirika na washikadau kuungana kutunza misitu na wanyamapori sawa na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
The flooding of the lake Has made the acacia trees to dry up. Many of the trees population have become stumps, and this you can remember that giraffe as a population depend on the acacia trees as their main source of food.
We carry out conservation education programs. These programs are aimed at inculcating environmental awareness, social responsibility, and action.
The lake is taking up the area that was previously occupied by trees, by grass, by shrubs, and therefore the browsers, like even the black rhino, are getting a challenge on what to feed on, because the space is growing slimmer and slimmer.
Without habitat, it will be very difficult to really conserve the giraffe that require these habitats for them to thrive.
Mike Chelo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa makala hayo. Bila shaka mtazamaji, nikiangalia kwenye saa yangu dakika 17 zimekatika baada ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47. Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Meteorological, meteorologist, what is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Soko la vifaa vya kielektroniki nchini limepata mapinduzi makubwa baada ya kampuni ya Klect Kenya kufungua kiwanda kipya cha kutengeneza televisheni na friji, hatua ambayo inalenga kupunguza utegemezi wa bidhaa za kielektroniki za nje ya nchi. Kiwanda hiki kinatumia teknolojia za kisasa na miundo ya Korea, huku mafundi wake wakinufaika kwa mafunzo maalum kutoka kwa wataalamu wa kimataifa ili kuhakikisha ubora wa bidhaa. Utengenezaji wa bidhaa kama vile televisheni na friji ambao unatarajiwa kubuni nafasi nyingi za ajira kwa wataalamu mbalimbali, huku pia ukirahisisha upatikanaji wa vifaa vya kielektroniki kwa gharama nafuu nchini Kenya.
Right. So I'll ask.
And this is a real testimony on how conversion of an inquiry into an actual transaction, conversion of an investment lead into an investment deal, and conversion of a contact to an actual contract. I'm proud to be a part of that journey, and today we are signing this deal. So mine, I don't want to say a lot. What I want to assure the investors that we are committing to give you enough world-class aftercare services so that we can expand this business to the region, as you have stated, and to all of the African continent.
Tukiingia michezoni ni kwamba mabingwa watetezi wa kombe la AFCON Ivory Coast waliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Cameroon jana usiku kwenye mchuano wa raundi ya pili ya makundi. Ivory Coast walitangulia kufunga katika dakika ya 51 ya kipindi cha pili kupitia mchezaji Amadi Diallo kabla ya Ghislain Konan kujifunga. Kwingineko ni kwamba kulikuwa na shamra shamra kufuatia kukamilika kwa awamu ya tano ya mashindano ya kombe la Jonathan Ngenga ambayo yalihusisha timu zilizoshindana kuwania jumla ya shilingi 300,000. Junior Stars iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Eibar City, huku vijana wakihimizwa kuendelea kutumia vipaji vyao ili kuboresha maisha yao.
Having the biggest tournament in Ukambani, and our real intention is to nurture talents and curb drug abuse and encourage people to associate with each other and grow their minds beyond the unemployment status they are, and associate with more people to get to know that it is very easy for one to at least venture into other different fields. I'm not saying football is everything, but through football you can associate with people and it encourages you to be resilient. Our youth can get the high level of resilience through joining as a team and working together.
Naam, bila shaka mtazamaji, ikiwa imegonga saa 7 na dakika 25 kama unavyotazama hapa studioni, tayari askofu kwa jina jingine kama Duncan Mutua yuko hapa kwenye studio za TV47 na tunaona michezo au mashindano ya AFCON mwaka 2025 imenoga kabisa. Karibu sana Duncan.
Ndio, yanazidi kuchacha, yanazidi kupamba moto.
Naam.
Leo ni siku ya mwisho ya raundi ya makundi. Inamaanisha nini?
Tumeanza kujua timu gani ambazo zinaenda nyumbani. Kumbuke Gabon, Equatorial Guinea ni baadhi ya timu ambazo tayari zitakuwa zinapanda basi zielekee nyumbani. Zifanye nini? Zishinde mechi zao za mwisho. Lazima wafunge zaidi ya mabao mengi zaidi. Lakini ukiangalia pia kuna timu ambazo ziko pale juu, kina Benin, kina Mozambique, na timu nne bora ndo wanaingia kama best losers. Kwa hivyo leo mechi nne ambazo zinatarajiwa kucheza. Jana tuliweza kuona Amad Diallo, kijana wa Manchester United, kile ambacho aliweza kufanya, bao kali dhidi ya Cameroon. Ivory Coast pia dhidi ya Cameroon, bao ikaisha 1-1. Kando nayo pia ndani ya hii umeona vile nimepiga pamba kipindi baadhi ya vipindi vikubwa barani Afrika za soka.
Umepiga luku si mchezo.
AFCON Extra tutakuwa naanza kwa muda mchache ujao, ndani ya dakika 2 hivi. Tutakuwa tunazungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea kule AFCON.
Naam.
Uchambuzi kwa undani, tunaye Celine, tunaye Barnaba. Kwa hivyo ni baadhi ya wale ambao watakuwa wanatuchambulia kwa undani kuhusu ni kipi kinaendelea kufanyika, ni timu gani ambazo zinatamba. Ukumbuke Gabon pia, Aubameyang, baadhi ya wachezaji ambao ungetarajia watambe
Wachezaji tajika zaidi.
hawajatamba. Mbeumo jana
Matatizo ni wapi? Tatizo ni wapi? Mbona hawajatamba?
ni AFCON, ni AFCON. Unakuja na different strategy na ile strategy yako kama player inaweza kukubali, na pia ni tournament. Kuna wachezaji wa ligi, kuna wachezaji wa ligi kama unaweza pata mimi nacheza ligi lakini nafunga mabao. Ikikuja ni tournament, it's a different case, it's a different pressure and also different expectation. Kirobi.
Naam. Bila shaka tutakuwa tunafuatilia hapa AFCON Extravaganza. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, tayari wageni wameshafika hapa, wachambuzi wa mchezo. Kwa hivyo usibanduke.